Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na the way ambavyo Harmonize mwenyewe ameposti na kuwashukuru mashabiki zake kuhusiana na ngoma yake kufanya vizuri katika baadhi ya nchi tofauti tofauti kupitia platform ya Audiomack. Tunazungumzia ngoma ya I Made It ambayo ameshirikiana na Bobby Shmurda kutoka Marekani na Bien Soul kutoka Kenya. Sasa jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba katika nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa Audiomack ni Tanzania iko namba 1 kwenye trending kwenye upande wa Audiomack, ambapo namba 6 ni Away ambayo amefanya Marioo na Harmonize, namba 5 ni Mbosso inaitwa Umechelewa, namba 4 ni Jay Melody inaitwa Baridi, namba 3 ni Nandy inaitwa Da, namba 2 ni Diamond Platnumz Mapozi akiwa ameshirikiana na Jay Melody na Mr Blue, na namba 1 ni I Made It ya Harmonize akiwa ameshirikiana na Bobby Shmurda, bila kumsahau Bien Soul. Hiyo ni Audiomack trending kwa upande wa Tanzania. Lakini pia vile vile ngoma sio tu Tanzania, ipo namba 1 on trending mpaka Burundi kwenye upande wa Audiomack, ambapo huko Burundi bwana ni kwamba Diamond ameshika namba 3, alafu namba 1 ni Harmonize. Diamond anazungumzia nyimbo yake ya Mapozi. Lakini pia vile vile ukiachana na Burundi, tupo pia upande mwingine huku wa ni nchi nyingine hii hapa, ambapo huku bwana ni Australia. Ngoma hiyo kwenye upande wa Audiomack pia bado inakimbiza, iko namba 1. Namba 2 ni nyimbo ya Kiss Daniel na Davido inaitwa Twetwe. Umeona bwana? Lakini ukiachana huko Australia pia vile vile ni kwamba tukizungumzia Audiomack bado ni kwamba huko Norway pia ngoma ya Harmonize iko namba 2 on trending. Namba 1 ni ngoma ya Asake inaitwa Lonely at the Top. Umeona bwana, alafu mapiano ya Asake iko namba 3, namba 2 hapo kati bwana ni ngoma ya Harmonize I Made It. Lakini pia ukiachana hilo vile vile ni kwamba mpaka Israeli bwana, hii ngoma ya Harmonize inakimbiza, iko on trending namba 1 kwenye upande wa Audiomack. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tukirudi kwa Harmonize mwenyewe ameposti hizo details zote, alafu akaweka maoni yake pale, ametoa pale shukrani zake kwa the way ambavyo support ambayo anaipata. Ameandika tu pale number talk out, alafu akaitag pale Audiomack globally. Umeona bwana, yani kidunia nzima namba zinazungumza kwenye Audiomack. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje mafanikio hayo ya Harmonize na wimbo wake wa I Made It? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.